Mtazamaji wa Kikola TZ, basi kwa siku ya leo pia tumeweza kubahatika kuwapata watalii wengine katika kuiangazia meli kongwe ya MV Liemba, na hapa ninaye hapa mwanamama atajitambulisha majina yake. Nazungumza na nani?
Natabisha
Tabisha kutoka wapi?
Ufaransa.
Kutoka Ufaransa. Tumekutana hapa kwenye lango la MV Liemba ambayo kwa sasa inafanyia ukarabati. Nini hasa kimekutoa Ufaransa lakini ukaja Kigoma ukasema hapana, nakuja kwenye MV Liemba? Kitu gani kimekuvutia?
Mimi kitu kilichonivutia kwanza, nilikuwa nasikia hizi meli kwa muda mrefu sana, nilikuwa bado mdogo, basi nikasema kwa huu mwaka nimepata fursa ya kuja Kigoma, nataka na mimi nihakikishe nione hizi meli kwa macho, na ndio maana tumejitahidi mpaka tukafika hapa kwa mida hii, ili tuje tuone kile ambapo tulikuwa tunasikia huko nyuma, lakini tulikuwa hatujaona kwa macho.
Ndio.
Mi nakuja nishuhudie kwa macho kwa sasa. Kama Wafaransa wenzangu waliotoka huko Afrika, ni vizuri kurudi kuja kutizama mazingira ya nyumbani, maana kule kuna vitu tofauti na huku kuna vitu tofauti. Inabidi tujue hata vitu vya zamani vya huku nyumbani, japokuwa tuko kwenye nchi ya ugenini. Mimi napenda sana Tanzania na naifurahia vizuri na natamani kujua kila kitu na maendeleo ambapo ya nchi ya.
Nani?
Christina.
Christina nani?
Imani.
Christina niambie, kwa nini uko hapa kwenye MV Liemba?
Bah, je suis venue voir mon père et il en a profité pour nous faire découvrir un peu les lieux cultes, on va dire, de la Tanzanie, de pouvoir un peu regarder, vu que je viens pas de Rouen, enfin je viens pas de Tanzanie, du coup je connais pas beaucoup de choses. Du coup il s'est dit je vais emmener ma fille visiter un peu Kigoma, comme ça même si elle va pas tout retenir, elle va avoir des souvenirs et elle va pouvoir raconter à ses amis.
Anasema amekuja Tanzania kwa ajili ya kuja kumuona baba yake, lakini pamoja na hayo akatamani sana ajue mazingira ya Tanzania, hasa Kigoma kwao walikotoka. Lakini anafurahi kwa mara ya kwanza kabisa baba akaanza kunionyesha kwanza kule ambako kuna malikali za zamani za kwetu kama sehemu yetu ya asili. Kwa hiyo ndio maana tupo hapo kwa ajili ya kuja kuangalia hizo meli za Liemba na mwongozo kama vivutio vya malikali ya nchi yetu Tanzania. Yeah.
Lakini na wewe kama miongoni mwa watalii umeongozana naye hapa, una lipi la kuongezea katika kuwaambia Watanzania waliokuwa nje na ndani, hususan katika meli kongwe ya MV Liemba?
Mimi kwanza nishukuru sana kuwepo kwenye mazingira haya na kuona ukarabati unaendelea wa meli zetu kongwe. Mimi ni mtu ambaye asili yangu ni ya kijiji cha Igalula, mwambao wa Ziwa Tanganyika. Miaka ya nyuma tukiwa wadogo sana tumesafiri sana tukiwa na macho ya utoto kwenye vyombo hivi, pamoja na kuwa na changamoto zilizojitokeza. Kwa hiyo watu tumetaka ile shauku na hamu ya kutaka tuendelee kuitumia siku hadi siku, lakini pale tunapoona kwamba njia zimekuwa ni tofauti, tunaenda sasa tuangalie hivi shida ni nini, ni kweli ukarabati unakuwepo na nini, lakini tuna enjoy na tunaridhika kwa sababu tunaona mazingira yanaendelea kuwa mazuri kwa ndani kwa nje. Tunaamini ipo siku vyombo vyetu vitaendelea kufanya kazi kadiri ambavyo Mungu amependa.
Huyo ndio shuhuda ambaye aliweza kuitumia MV Liemba ikiwa na uasili wake. Hapa nazungumza na kijana. Habari yako?
Habari ni nzuri tu dada.
Nazungumza na nani?
Nazungumza na Ali Saidi
Kutoka wapi?
toka mwambao wa Kigoma, aka ni mwenyeji wa Gungu.
Gungu. Hebu tuambie, mtoto wa Gungu umetua leo hapa, kipi kimekuvutia?
Yaani kiukweli, kwanza namshukuru sana mjomba wangu kwa uwezo wa kuonana naye leo na kunipigia simu mpaka hatua hii tumefika hapa. Kwanza mimi nimeshangaa, pili nimefurahi sana.
Ulikuwa hujawahi kufika hapa?
Nimewahi kufika lakini ilikuwa 2013 nipo la sita, mara ya mwisho kuja kuiona MV.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na hamu sana, nilikuwa natamani hiyo fursa, ndio hii imejitokeza. Kiukweli nashukuru sana.
Kipi hasa ambacho kimekuvutia? MV Liemba ndio ile pale inakarabatiwa.
Ndio kitu ambacho kilichonivutia mpaka muda huu, kwanza nafurahi tena kuiona, sababu ni utalii ambao ni meli ambayo ina muda mrefu sana. Alafu mimi pia nilikuwa bado na umri mdogo, leo hii tena kuja kukutana nao tena kwenye macho.
Unaitwa nani?
Amim Kasim,
Umetokea maeneo ya wapi na wewe?
umetokea hapo Ujenzi, mtaa wa Mlole.
Kwa hiyo kipi kimekusukuma mpaka kuja hapa kwenye bandari ya Kigoma hususan katika kuangalia MV Liemba?
Hapa kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu na muda mrefu sana sijaja huku. Inakaa miaka zaidi ya miaka 5.
Miaka 5 hujawahi kukanyaga, lakini leo umekuja hapa.
Sio kanyaga. Kwa kweli namshukuru Mungu na naamini hapo yaani ujenzi unapoendelea na vyombo vitakaa sawa.
Kwa umeamini kama kweli serikali imetoa fedha kwa ajili ya kukarabati.
Nimeamini yani nimeamini kwa macho yangu mawili. Nilikuwa siamini kipindi hicho, bado sijaja na muda mrefu sana sijaja.
Na yule ambaye anasikia sikia lakini hana uhakika, wewe umeshuhudia kama Tomaso, una lipi la kumwambia?
Na alivyo kumwambia kwa sababu uhakika nao.
Na kitu cha kumwambia 100% kwa sababu uhakika nao hivyo yani.